Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, naitwa Vitus Chaniko YouTube channel. Karibu tena kwa mara nyingine ili tuweze kujifunza namna ya kucheza kinanda, namna nzuri ya kupiga kinanda, tena kinanda cha ibada. Kuna taratibu zake za kupiga kinanda, lakini pia kinanda iweze kukifahamu vizuri na kupiga vizuri, lazima ufahamu funguo zote za kinanda. Mpigaji mzuri ni anayefahamu funguo zote za kinanda. Hii inamsaidia sana sorry. Hii inamsaidia sana kupiga wimbo bila kuwachosha waimbaji. Waimbaji ukiwapeleka kwenye ufunguo ambao sio sahihi, sio ambao mtunzi alitungia wimbo, wanaimba kwa shida, aidha watawahi kuchoka, wanawahi kukata tamaa, hamasa ya uimbaji inapungua kanisani. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia kufahamu funguo za kinanda. Funguo zipo nyingi, nimeshafundisha funguo wa C, nimesha C major, na nimeshafundisha ufunguo wa D major, nimeshafundisha ufunguo wa G major. Leo ninakuja na ufunguo wa A major. A major. Tunapoimba zile sofa za do re mi fa sol la ti do, tunaenda kupiga la. Huo ndio ufunguo wa A. Tunaanzia do, la inageuka kuwa do. Huo ndio ufunguo wa A. La, do re mi fa sol la, ile la ndio tunaenda kupiga iwe do. Huo ndio ufunguo wa A. Unapatikanaje ufunguo wa A? Tazama hapa kwenye kinanda. Ufunguo wa A unapatikana kwenye vibao viwili, vibao vitatu, vibao vitatu, vibao vitatu. Vibao vitatu ni vipi? Ni hivi hapa vyeusi, vibao vitatu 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 vyeusi. Vinaonekana. Kinanda kimegawanyika katika vibao vya aina mbili, vibao vyeupe na vibao vyeusi. Vibao vyeusi vimegawanyika katika makundi mawili, vibao vya makundi matatu na makundi mawili. A inapatikana kwenye kundi la vibao vitatu vyeusi baada ya G. Ukitaka kuijua G unakuja, ukitaka kujua A utapata kwenye katikati kulia, upande wa kulia kwako, kibao cheusi cha kwanza kulia, A inapatikana chini yake hapa. Hii ndiyo kibao cheusi cha kulia kwenye kundi la vibao vitatu chini ya kibao cha kwanza. Hii ndiyo A. Kibao cha mwisho au cha mwanzo cha upande wa kulia kundi la vibao vitatu chini yake hapa ndiyo kuna A. Kushoto, sorry, upande wa kushoto vibao vitatu vyeusi cha kwanza chini ya kibao cha kwanza, kibao cheupe hiki ndiyo A. Kundi lingine la vibao vyeusi vitatu, kibao cheusi kimoja chini yake, hii ndiyo A. Sasa mwendo wetu ni ule ule wa vidole vitano: namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Utaratibu wetu ni ule ule, vidole vinakwenda sawa na funguo nyingine kwenye ufunguo wa A. Tunaanza na mkono wa kulia. Mkono wa kulia unaitafuta A ilipo. Hii hapa A ya kati, ni A ya kati ambapo waimbaji wataweza kuanzia hapa. Hii ndiyo do ya ufunguo wa A ambayo katika uimbaji ule wa ufunguo zile sofa ni la. Unaweza kusikiliza hapa, do re mi fa sol la la, inakuwa do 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 la do do do, do inakuwa hiyo. Kwa hiyo tunaanza kidole namba 1, do re mi, alafu tunakwenda fa kama kawaida. Narudia tena uelewe. Kibao cheusi cha kulia chini yake ndo kuna A. Do. Unakwenda hatua kwa hatua kuzipata hizi noti.
Hapa ni hatua ya kwanza na hatua ya kwanza do re, unaruka hatua mi. Mi huwezi kuja hapa, hii ni nusu hatua kwa ufunguo wa A, lazima uje hatua cheusi cha vibao viwili, cheusi cha kwanza, maana yake hiyo ndio mi. Fa yake iko chini, so inafuata hii inaitwa la ya ufunguo wa A, T ya ufunguo wa A, do ya juu ya ufunguo wa A. Kwa hiyo utakwenda hapo, nilikuwa nakutambulisha uzione do do. Hii ni octave moja, octave hatua ya do ya kwanza ya chini mpaka kuja do ya juu. Sofa syllable zake ziko hapa, sofa zake ziko hapa, ambazo ndizo hizi zilizopo katikati. Hii ni A na hii ni A. Kwa hiyo tunakwenda namna hii, tunarudi. Upangaji wa vidole ni ule ule, utaona funguo wa A ulivyo mtamu na unavyochangamsha nyimbo. Sasa tunapomaliza kwa mujibu wa funguo hizi zote za kinanda, unapomtua umefika mwisho, lazima utue kwa vidole vitatu. Kidole namba 1 unapomalizia do kinashika do kinashika do ambayo ni A, sorry. Alafu kibao cha tatu kinashika mi na kibao cha tano kinashika so. Hapa ndo unamaliza. Hapo umeshika do, umeshika do ya kumalizia. Maana yake nini? Utaona nitakapoanza tena. Umeona namna nilivyomaliza? Narudia huko kwa faida yako. Narudi kumalizia. Unasikia? Tunavyomalizia tunaweka kodi ambazo tutapiga nyota tatu tofauti tofauti, ambayo ni do yenyewe ya A, mi ya A na so. Vidole sasa vitakavyoshika ni kidole namba 1, namba 3 na namba 5. Narudia, tunarudi. Unaweza ukamalizia hata ukafanya unapokuwa tu umemalizia unakufanya ambapo utashika do na utashika na so, utashika na mi. Unaona? Ambapo vidole vinavyoshika ni vile vile, lakini ni vizuri urudi ili kurahisisha, kwa sababu unarudi safari haijaisha, hamna haja ya kupiga hivi mpaka safari inapoisha ndio unapiga vidole vitatu, noti mbili, noti tatu tofauti. Bila shaka umeona hapa upande wa kulia, tunakwenda upande wa kushoto, mkono wa kushoto. Vidole vyetu ni vile vile, namba 1, 2, 3, 4, 5. Tunaanza A yetu inapatikana wapi? Chini ya kibao cha mwisho, chini yake. Hii ndio A. Tunakwenda kidole namba 5 kinaanza, tunashuka. Bila shaka unanielewa ndugu mtazamaji wa Kwa faida yako tuna hapo, sijatua bado na vidole vitatu bado nakuonesha mkono wa kushoto kwa kidole kimoja kimoja kwanza. Unashikaje sasa hapa? Umeona hapo kidole namba 5, alafu kidole namba 3, alafu namba 1. Nikiunganisha na mkono wa kulia utaona nitakaposhika hizi tatu. Nimekwambia noti gani? Kidole namba 1 kinashika A, alafu namba 3 kinashika mi na namba 5 kinashika so. Unaweza kusikia muziki unaotoka. Unaweza kusikiliza muziki unaotoka, na baadaye tutakapojifunza kodi kushika vidole vitatu, vidole viwili, utasikia mlio mzuri unaokuja. Yaani utahisi ni wimbo mtamu unapigwa. Ndivyo namna kinanda kinapopigwa. Unatua kwa vidole vitatu huku vitatu vinne, unamalizia wimbo unaujaza. Kwa hiyo unamaliza kwa hisia. Naunganisha sasa mikono yote miwili na baadaye nitatua kwa pamoja ili uweze kuona jinsi ufunguo A unavyokwenda. Na funguo zote utafanya hivyo hivyo unapotua, unapomaliza noti unazoshika ni zile zile, kwa maana ya kushika do, mi na so kwa kidole namba 5 kushoto, namba 3 kushoto na namba 1 kushoto, na huku namba 1 kulia, namba 3 kulia na namba 5. Noti gani? Do, mi, so. Tunaanza sasa kwa kidole kimoja kimoja na baadaye tutatua kwa vidole vyote. A ile ile. Ndugu mtazamaji, nakwenda pole pole ili uelewe. Narudia tena, kinanda hakihitaji uzembe na kinanda hakihitaji kuruka hatua. Ukiruka hatua utakuwa unapiga vitu ambavyo havileti burudani kwa wasikilizaji na waimbaji. Narudia. Nashika zile noti tatu uzisikilize zinavolia. Nimetua. Narudia kwa mara ya mwisho. Vidole vitatu. Huo ndio ufunguo A, ndugu mtazamaji. Huu ufunguo A utakwenda utapiga kwa mtindo huo kwa spidi zote. Unaweza kuanza na spidi ya crochet. Crochet maana yake nini? Robo noti, pigo ambalo ni moja moja kwa kutumia robo noti. Kwa unakwenda do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Baadaye ukaenda nusu pigo. Nusu pigo maana yake ile tunaita ni kweva. Kweva maana yake nini? Ile kinane, kinane chenye vibendera, kibendera kimoja, noti yenye kibendera kimoja. Unaweza ukaenda kwa kugonga mapigo spidi ambayo ni ya kinane kinane, do, ambayo unaweza ukaenda do do re do re mi do re mi do re mi fa sol la ti do do re mi fa sol la ti do, au do re do re mi fa sol la ti do do re mi fa sol la ti do, au Do re mi fa sol la ti do au do re mi fa sol la ti do. Hiyo ndo nusu pigo. Unakwenda unazimba hizo noti, unapiga kwa kidole kwa haraka haraka kwa nusu. Najaribu kuonyesha kuimba, watu wengi hawajui mdundo wa hayo mapigo. Lakini baadaye unaweza ukapiga kwa kutumia semi quaver. Semi quaver ambayo ni ile robo noti. No, robo pigo, sio robo noti. Robo noti ni kitu kingine. Robo pigo. Maana uimbe kwa robo pigo ambayo unaweza kaenda do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do, ukapiga kwa spidi zote hizo. Kwa hiyo ukienda na spidi hiyo utafanikiwa na utakwenda vizuri zaidi. Ukiweza zaidi ya spidi hiyo, piga kwa spidi yote bila hata kutizama, utakwenda vizuri. Na kinanda hakihitaji uvivu, na jambo lolote lile lenye mafanikio halihitaji uvivu, inahitaji ufanye kujitoa na kufanya mazoezi ya kutosha. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwa makundi mengine, kuwafahamisha rafiki zako, kuwatumia rafiki zako, vijana wako, watoto wako wakuze vipaji, waweze kujifunza. Watu wamejifunza kinanda katika utu uzima, wamejifunza wakiwa katika umri mdogo, wamejifunza katika umri wa kati. Yoyote anaweza kujifunza kinanda akafahamu. Ni kuamsha kipaji chako. Hakuna asiyekuwa na kipaji. Inaweza kuwa na kipaji cha aina nyingine, lakini wape wenzako kipaji kama hivi ninavyofanya. Kwa hiyo subscribe, sambaza ili wapatie watu wengine kipaji. Na kutakia siku njema. Karibu kwenye kipindi kingine kitakachofuata. Bye bye.